Nasla ameniuzi sana mdogo wangu Joan. Nimemwambia akae na baba peke yao, yeye amemweka na yule rafiki yake. Anategemea anaweza zungumza mambo ya siri mbele yao. Ameniuzi sana kiukweli, yani ameniuzi.
Punguza hasira dada. Mimi nafikiri hivi, kama umemwambia atakuwa amekuelewa. Lakini dada, kuna ulazima ya kumwambia babako ukweli? Unabidi usubiri Fasheni na Lemi wale kile chakula cha wadudu, kisha ndiyo umwambie babako. Haukufa bali upo kwenye kikundi cha wachawi. Hata kama hatuamini ufanye hivyo. Umenielewa dada Kisoda?
Ndiyo, nimekuelewa. Kwa sasa ngoja nikaongee na baba. Yupo na Nasla, naona hapa kwenye dila.
Sawa dada, acha mimi niende nikacheze na mtoto wao. Ukimaliza kuongea na babako uje tucheze na mtoto. Sawa dada?
Usijali mdogo wangu, nitakuja. Haya, nenda.
Sawa dada, mi naenda.
Sasa baba yupo na Nasla, ngoja nikajaribu kuongea nao.
Nasla,
Abe.
Unajua binti yangu atakuwa amekasirika sana. Kumbe alikupa maelekezo ya kutosha. Tulitakiwa tukae sisi wawili.
Ni kweli kabisa.
Unaona hasira yake? Ndio maana nimekutoa pale mbio mbio ili tuje tukae wawili. Kwa hiyo kwa vyovyote vile hapa hata akija atatuambia yale ulioniambia. Lengo nataka nijue huyu mwanangu alikufa au hakufa, na kama hakufa mbona tulimzika? Eh? Na kama alikufa kwa nini bado anatokea kwenye maisha yetu? Ananichanganya. Unajua sasa hivi siwazi hata kwenda kutafuta vibarua. Tumwangalie angalie, akitokea kokote tujue.
Anaweza akatokea hapa hapa. Ni bora tumsubirie, tujadili swala kwa ustaarabu kabisa ili tujue nini chanzo.
Unajua kuna vitu vinachanganya akili eh? Wewe mtu mmemzika, alafu unamuona tena kwenye maisha. Mambo mengine yanastaajabisha. Ni bora uyasikie kwenye redio au kwenye taarifa ya habari kwamba kuna mtoto mmoja alifariki, sasa ameonekana maeneo fulani, kuliko kumuona kabisa wewe mwenyewe live. Inauma. Ndio maana wanasema kifo kisikie kwa mwenzako, kikija kwako isi kinatisha. Sasa haya ni mauzauza, bora hata tungekuwa tunayasikia kwenye taarifa ya habari, tunayasoma.
Hayupo. Mbona unaogopa?
Hamna,
Nakwambia tusimuongelee ongelee.
Sawa. We Kisoda, Kisoda njoo sasa, tuko wawili hapa. Kisoda, tuko wawili, njoo.
Baba yangu na Nasla.
Abe Kisoda.
Naombeni mnisikilize kwa makini. Mnataka mjue ukweli kuhusu mimi, ya kwamba nilikufa au sikufa, na mnajiuliza maswali mengi sana, ila majibu yake hampati. Ni mapema mno kuambia nini kinaendelea. Baba, nimempa adhabu mama yangu wa kambo akiwa na mpenzi wake anaitwa Fasheni. Kama watatekeleza adhabu yangu na wakasema hawatarudia makosa yao waliomkosea baba yangu ambaye ni wewe, mimi nitawasamehe waendelee na maisha yao. Ndipo nitakutafuta baba yangu nikwambie ukweli kuhusu mimi. Kiufupi, mimi sikufa. Baba, nakupenda sana baba yangu. Nasla, Endelea kushirikiana na baba, utakula mbivu.
Abe Kisoda. Sawa.
Asanteni.
Mauzauza yapo kwenye dunia. Haya ni mauzauza. Anasema yeye hajafa.
Sasa kama hajafa, ina maana siku yetu tutakuwa tumezika mgomba, si ndio?
Wewe unajuaje? Wewe unajuaje? Acha kujiongeza upuuzi.
Sasa kama hajafa, itakuwa hapo kwenye kikundi cha wachawi au? Au yupo wapi?
Mungu wangu. Niko hoves Nasla. Niko hoves, sielewi nini kinachoendelea kwa mwanangu. Kisoda mwanangu, njoo uniambie ukweli, usifanye baba yako nikawa mweu. Kisoda, njoo uniambie ukweli, nitakuwa mweu mimi, mtoto wangu nilikuzika.
Fasheni, uliniambia twende gesti, akili yako itakaa sawa. Tumeenda gesti, hiyo akili yako bado haijakaa sawa.
Hujaamua tukale wale wadudu au vipi? Na tumerudi tena kwenye hii minazi. Ah, hiyo akili yako inakaa sawa lini? Mbona hivyo lakini tunazidi kuchanganyana.
Remi mke wangu, kwa kweli mimi nachanganyikiwa. Yaani kiasi kwamba mpaka nimeshashindwa hata nifanyeje. Ni kweli nilikuahidi hivyo lakini naona haijakaa sawa. Unaona? Mimi kwenye kula chakula chenye wadudu huko bado. Yaani bado akili yangu haijakaa sawa hata kidogo. Bado yani. Kwa hiyo hapo kiukweli yani navurugwa akili.
Niambie kitu kama wewe mwanaume, tunafanyaje? Tunaishia kukaa kwenye hii minazi au vipi?
Kukaa humu sio kweli. Yaani natamani sana turudi nyumbani. Yaani hili limenifanya kiasi kwamba mpaka nianze kujuta basi hata kuzaa na mke wa mtu.
Sitaki uongelea hayo mambo. Jambo lishatokea, unaongelea mke wa mtu, mwanzo ukujua au kwa sababu haya yametokea. Sasa tuachane nayo na sitaki kusikia. Ni hivi, mimi nina njaa. Fanya nipate hata chakula bana.
Yaani haya mawazo yote wewe unawaza njaa. Unajua mimi kwa hiki kitu ambacho kinatuchanganya, kuna muda unafika hata njaa na kwa sina.
Ni wewe, lakini mimi nataka kula. Mimi ninachotaka hapa ni kula, kanifuatie chakula au tuende tukatafute chakula.
Hapo sasa kashishi ndo napoanzia. Yaani mimi ndo nikakufuatia chakula. Sikia, isiwe taabu. Kwa sababu umeshasema una njaa na mimi sipendi nikuone unaendelea kuwa na njaa. Tufanye kitu kimoja. Au kale tu kile chakula chenye wadudu. Eh, si una njaa?
Hicho chakula nikae peke yangu, tunaenda kula wote.
Ukale wewe ambao una njaa. Mimi nifanye kwamba sina njaa.
Bwana Fasheni, acha masiala, mimi kweli nina njaa. Hasa nakulaje kile chakula peke yangu?
Okay, isiwe kesi. Nakutania mimi mwenyewe na njaa vile vile. Fanya kitu kimoja. Kwenye simu yako kama kuna hela ilikuwa bado ipo.
Eh, nadhani.
Nadhani eh. Ah, unajua penzi la kweli hata mkiwa sehemu yoyote ile mnaenjoy. Nafurahi nikiona ukicheka. Ah, tumia basi hiyo hela nenda katoe alafu ununue chakula. Mimi utanikuta hapa hapa.
Kwa niende mwenyewe.
Eh, nenda wewe peke yako ili ukatoe hiyo hela kwenye simu, then utanikuta hapa hapa. Tuje kula mke wangu.
Ah, sawa.
Sawa.
Sichelewi.
Ah, sawa.
Yuji ndugu yangu, acha ubishi, uchawi upo. Sasa kama wewe uamini uchawi upo, kamchokoza ule mzee, kitakacho kukuta ndugu yangu, mimi sipo. Sipo kabisa.
Mbona ile jicho lakini? Patronize toka umezaliwa mpaka leo unafikia hapa. Wewe ushawahi kuona mchawi wewe?
Ndugu yangu, hizo imani zipo. Wewe ubishi wako, unamwona Abduli kilichomkuta juzi. Alikuwa anatembea vizuri tu, leo hii yule miguu ile haifanyi kazi. Kama sio uchawi ni nini ule? Sasa wewe endelea.
Unajua wewe tofauti yako wewe na ya wanasayansi ni vitu viwili tofauti, sawa? Yaani wewe toka unazaliwa, unakuwa, unazeeka mpaka sasa hivi hivyo. Hujawahi kuona mchawi, unasikia mchawi. Oh, uchawi upo, akiugua kidogo uchawi, kitu kidogo tu uchawi.
Ndugu yangu, sikiza nikwambie. Kwanza hapa tulipo kwanza ni njia panda, wewe mwenyewe unaona. Nadhani unaelewa. Sasa kinaweza ikatokea chochote hapa. Kinaweza kitatokea chochote ndugu yangu.
Oh, ndoto za mchana hizo kaka. Leo hii mchana jua hili eti kitokea kitu cha ajabu kisa njia panda, sitokuamini hata siku moja.
Endelea kuwa na ubishi hivyo hivyo. Shauri yako. Yuji.
Fasheni imekutuma mkanunue chakula. Ina maana mna njaa sana eh? Kwani si nilikwambia nyumbani kwa Fasheni kuna chakula chenye wadudu? Na nilikwambia pamoja na Fasheni wako. Sasa iko chakula gani mnaenda kukitafuta huko? Sasa kabla hujaniudhi, naomba unisikilize nitachokwambia. Changanya hizo mbaliga zako na rudi ulipotoka. Alafu kamwambie huyo mjinga mwenzako kama ana njaa, chakula kipo tayari nyumbani kwake. Hakuna njia yoyote ya kukimbia kile chakula. Ni lazima mtakula tu, hata mkae kwenye minazi miaka 10 mtarudi kukila. Kamwambia huyo mpuuzi, mtoke katika hiyo minazi ya watu na mrudi nyumbani. Kama ukimwambia kakataa, adhabu itakuwa juu yake. Na wewe ukikaidi usiporudi ulipotoka, adhabu itakuwa juu yako.
Naomba tusamee, unajua hatuwezi kula kile chakula.
Hakuna cha kusamehe. Naomba urudi ulipotoka. Nenda. Nenda.
Nasa, kulikoni? Mbona uko hai hai hivyo?
Kizibo, yaliyotokea huko ni mazito. Yule mtoto ametutokea mbele ya macho yetu, na alichokisema leo ndo kimezidi kutuchanganya akili zetu. Anasema kwamba eti hakufa. Baba yake yule mtoto ni amechanganyikiwa, amevurugwa, haelewi. Ameondoka pale, yani akili haipo kabisa. Amepagaa kifupi. Nakwambia leo ametuchanganya wewe yule mtoto. Hey.
Kwa hiyo unadhani utafanyaje? Hata ukiwa na hofu haisaidii chochote. Na tatizo kama hilo inabidi tu mlikabili. Kuwa jasiri, acha huo uoga wako.
Sio hivyo Kizibo, kinachoniogopesha mimi yule mtoto amesema kuwa hajafa, na ilhali siku ile wakati tunazika ni yeye mwenyewe. Siku ya kuosha nakumbuka sanda yake tulishona vizuri na sura yake ilionyesha ni yeye mwenyewe, lakini leo hii anakuja kutokea anasema sio yeye. Unajua kiasi gani ametuchanganya? Na anasema kuwa yupo, na hisi atakuwa kwenye kikundi fulani, labda kikundi cha uchawi, sina uhakika. Hey, Mungu wangu jamani.
Sikiliza Nasra, nikwambie kitu. Nimeshaongea sana wewe pamoja na baba Kisoda. Umeelewa? Kwa hiyo sasa hivi sina kitu chochote cha kuongea kuhusu wewe na wewe baba Kisoda. Ninachotaka tu kuambia kwa sasa hivi, ondoa hiyo hofu yako, alafu utajua matatizo hayo utakabiliana nayo vipi.
Yaani kinachoniumiza kichwa, baba Kisoda amechanganyikiwa kusikia mwanae yupo hai, alafu isitoshe hatujui yuko wapi.
Kwa hiyo ulikuwa unafikiria nini?
Wala sijafikiria chochote ndugu yangu, ila nilikuwa nafikiri labda yeye mwenyewe yule mtoto angetuambia yuko wapi, yupo sehemu gani kwa sasa, maana unajua anatuchanganya sana.
Basi rafiki yangu, kaa tafakari, kisha utapata majibu. Labda ipo siku atakuja kuambia sehemu ambayo alikuwepo. Nyie hata msiwe na pressure na wala msiogope kiasi hicho.
Ni kweli kabisa ndugu yangu, maana si wenyewe tuna shauku sana ya kujua yuko wapi, na tukijua yuko wapi at least hata mioyo yetu itatulia.
Haya, ngoja tuone itakuwaje.
Haya, poa.
Pashen.
Hey, Kisoda.
Unaogopa nini? Sikia nikwambie, uliyemtuma chakula amekosa. Kuna ujumbe nakuletea. Ole wako mkatalie, yatakukuta makubwa zaidi ya haya. Kukaa chini na minazi kama vile hamna nyumba. Haya, utekelezaji mwema.
We bwana we, hicho chakula mimi nimeshindwa kununua. Nafika tu njiani, sio mbali, Kisoda kanitokea, kaniambia ole wako kanunue chakula, kila hicho chakula mtakufa, otherwise muende nyumbani mkale wale wadudu. Kwa hapa nimekuja tukuletea ujumbe, mimi sitaki matatizo, nimegeuza mwenyewe.
Ina maana naweka kutokea. Na hapa mimi ameshanikuta. Niambia yale yale kama unavyoongea wewe. Sasa mbona hii changamoto inazidi kupamba moto?
Kama amekwambia yeye ndio hiyo taarifa nzima. Maana mimi amenitishia sana. Nimeogopa hata kwenda kununua hicho chakula. Nikaona tu nirudi nikwambie. Kwa hiyo sijui tunafanyaje. Kama vipi tuende nyumbani au wewe unasemaje?
Sasa hapo kwenye kwenda nyumbani ndio unapobugi. Siwezi nikaenda nyumbani na nimeshakwambia hicho chakula sitokula chakula chake. Alafu hicho kitoto labda nikwambie kitu. Unaona hivi kinavyokuja kuja hivi? Yaani nakaa hapa hapa. Wallahi tena kama kikirudi tena hapa kikarudi tena. Mimi kile kitoto nitakishika, nitakivunja, nitakikaba, nitakivunja vunja, nitakiulia mbali.